Mtazamaji wa Mai TV, sasa yapata saa 8 inaelekea na nusu, ambapo tuko maeneo haya ya Afrika sana, na kinachoonekana ni gari la Miss Tanzania Wema Sepetu, ambapo yeye yuko ndani na pia msanii Whozu na yuko ndani, na kinachofanyika hapa ni kuwapatanisha. Nikiwakumbusha tu kwamba siku chache zilizopita Wema na Whozu waligombana, tena waligombana sana, mengi yalikuwa yakizungumzwa. Wema amelalamika sana, lakini hapana shaka usiku wa leo utakuwa usiku mzuri sana kwao. Nampigia Wema Sepetu na yeye yuko online. Ka jamani, tunawaona hapo Wema jamani, tunawatakia suluhu njema, mwelewane, mtoke hapo mkalee mtoto wenu wote wawili. Hey, jamani, by the way, huyu nayempigia ni Wema Sepetu, kama nilivyowaambia, wapo Afrika sana. Saa 8 inaenda saa 9 wanasuluhishwa. Labda kikao kimenoga kwenye gari, sijui ndo zamu ya Wema kuongea. Yaani mimi alivyonifanya, nilikuwa single mama kwa muda wa wiki 2. Whozu usimfanyie hivyo mwenzio. Nampigia Whozu, yuko online. Wow. Lakini sisi tunapenda wapatane jamani. Haya malezi ya baba hajulikani yuko wapi, mtoto anabaki na mama, au mama hajulikani yuko wapi, mtoto anabaki na baba. Sio malezi jamani. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, muelewane zaidi na zaidi na zaidi, na hatupendi mgombane. Whozu wapokei, we usinitanie. Whozu wapokei jamani. Hey, halo. Hello. Mungu afanyie wepesi, warudi kwenye amani. Maisha ndo haya haya. Hebu tujikumbushe kidogo kwenye moment zao wakiwa na raha inakuwaje?